Mambo vipi mtu wangu, hili channel yako pendwa, habari za michezo na burudani. Hapa tunakupa zile taarifa za usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu. Gusa tu neno subscribe, alafu kama wa kula mtu wangu, taarifa zote za usajili zitakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification ya na tayari tumeshaanza kufanya hivyo kwa wale ambao tayari wamesha subscribe. E bana, leo na taarifa moja ambayo nataka nikupe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani, na kusihi tu kama huja subscribe, e bana, gusa tu neno subscribe alafu kama mkao wa kula. Taarifa zinasema mabosi wa Simba na Yanga wameingia katika vita ya kuhitaji saini ya Selemani Mwalimu ama unamuita Gomez. Bana, huyu ni mchezaji wa kizawa ambaye anakipiga kunako klabu ya Wydad pale nchini Morocco. Simba na Yanga wameingia kwenye vita ama mabosi wa Simba na maanisha Mohamed Mo Dewji pamoja na GSM wameingia katika kinyang'anyiro cha kuhitaji saini ya Selemani Mwalimu ambao Wydad watamtoa kwa mkopo kuelekea dirisha kubwa la usajili. Simba wanamuona Selemani Mwalimu maarufu kama Gomez kama ndiye top player wa kizao ambaye atakuja kuingia moja kwa moja katika kikosi cha klabu ya Simba chini ya kocha Fadlu Davids. Lakini kwa upande wa Yanga wao wanamwangalia Selemani Mwalimu kama top player pia wa kizawa ambaye atakuja kuingia moja kwa moja kuikosi na kuchukua nafasi ya Clement Mzize ambaye huenda akaondoka katika dirisha kubwa la usajili. Basi hizi ndio tetesi na ambazo zina kiki kwa sasa. Mabosi wa Simba na Yanga wameingia vitani kuhitaji saini ya Selemani Mwalimu au unaweza kumuita Gomez ambaye Wydad wamemtoa kwa mkopo ama Wydad wanaangalia klabu ambayo watamtoa kwa mkopo, na Simba na Yanga ama mabosi wa Simba na Yanga wanapigana vikumbo kwa ajili ya kuipata saini ya Selemani Mwalimu ambaye ni top player wa kizawa ambaye atakuja kuzitumikia klabu hizi zote mbili. Simba wanamwangalia Selemani Mwalimu kama top player katika mchezaji wa kizawa ambaye atakuja na kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kocha Fadlu Davids kuelekea msimu ujao. Hivyo wanamtaka namba 9 wa kizawa na wameona kwamba Selemani Mwalimu ndiye anatosha na kuingia kwenye kikosi moja kwa moja cha kocha Fadlu Davids. Kwa upande wa Yanga wao wanamwangalia Selemani Mwalimu kama mbadala sahihi wa Clement Mzize katika wale washambuliaji wa kizawa. Hivyo vita ni kali, Simba wanavuta, Yanga pia wanavuta. Tusubiri tuone kati ya mabosi wa pande zote hizi mbili. Upande wa Simba Mohamed Mo Dewji na kwa upande wa Dar es Salaam Young African GSM ambao wao wanapushi kuhakikisha kwamba saini ya Selemani Mwalimu inatua kunako mitaa ya Msimbazi. Hizo ndio taarifa ambazo nimeona nikupenyezee wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Selemani Mwalimu tayari yuko Bongo kwa ajili ya mapumziko na kile mapumziko kuhakikisha kwamba klabu yake ya Wydad inapokea taarifa, anasubiri taarifa kwamba anaelekea wapi kwa mkopo. Lakini kama nilivyokuambia hapo awali, Simba na Yanga wanapushi kwa ajili ya kuipata saini hii ya Selemani Mwalimu, top player ambaye ana ubora mkubwa kabisa wa kizawa ambaye Simba wanaona kwamba huyu atatusaidia katika msimu ujao, na Yanga pia unamuona huyu atakuwa mrisi wa Clement Mzize katika msimu ujao kama tu Mzize ataondoka. Kwa hiyo hii ni vita ya wa giant wa ligi ya Bongo. Anazungumzia klabu ya Simba na klabu ya Dar es Salaam Young African, mabosi wawili hawa GSM pamoja na Mohamed Mo Dewji ambao wako bize sana kuipata saini ya Selemani Mwalimu Gomez kutoka kunako klabu ya Wydad ambaye kwa sasa yuko Bongo ama yuko Tanzania kwa ajili ya mapumziko akisubiri habari kutoka klabu yake ya Wydad kwamba inampeleka wapi kwa mkopo. Lakini Simba na Yanga wanapigana vita kuhakikisha kwamba wanaipata saini, wanampata kwa mkopo Selemani Mwalimu kutoka Wydad kuelekea msimu ujao. Simba kama nilivyokuambia hapo awali Wanamwangalia Selemani Mwalimu kama top player wa kizao ambaye atakuja kuingia moja kwa moja kwenye mfumo wa kocha Fadlu Davids. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam Yanga African, wao wanamwangalia Selemani Mwalimu kama replacement ya Clement Mzize katika wale wachezaji top player wa kizawa ambao wana ubora mkubwa kama Selemani Mwalimu. Hivyo vita ni kubwa kati ya mabosi wa Simba, na nazungumzia Mohamed Mo Dewji, na upande wa Yanga namzungumzia GSM juu ya kuipata saini ya Gomez ama Selemani Mwalimu Gomez kwa mkopo kutoka Wydad. E bana, hizo ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kura. Taarifa kama hizi za usajili unazipata hapa tu, huwezi kuzipata popote pale. Sisi tunakwenda chimbo alafu tunaibuka na madini mtu wangu. Na wale ambao wamesha subscribe, taarifa kama hizi tayari wameshazipata. Wewe ambaye huja subscribe, subscribe kwa sasa channel hii ili uendelee kupata taarifa zetu nyingi nyingi nyingi, hususan masuala ya usajili. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu kwa sababu ndizo taarifa ambazo zimechukua nafasi baada ya msimu wa ligi kuu wa 24 na 25 kumalizika, na sasa tunaingia katika masuala ya usajili kuelekea msimu wa 25 na 26. Gusa tu neno subscribe mtu wangu, usha subscribe taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Taarifa kama hii ya Selemani Mwalimu kuwaweka vitani mabosi wa Simba na Yanga huwezi kuzipata popote pale, bali hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo gusa tu neno subscribe mtu wangu, alafu kaa mkao wa kula. Leo tulikuletea taarifa hii hapa kwamba Selemani Mwalimu amewachanganya mabosi wa Simba na Yanga. Mohamed Mo Dewji pamoja na GSM wameingia kwenye vita kali ya kuipata saini ya Selemani Mwalimu maarufu kama Gomez, top player wa kizawa huyo ambaye Wydad wanatarajia kumtoa kwa mkopo kuelekea dirisha kubwa la usajili. Hayo tu mtu wangu, usisahau kusubscribe ili usiweze kupitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili.